Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. William Samoei Ruto ametuma Junet Mohamed kuweza kupigana na vyombo vya habari nchini Kenya, haswa zile ambazo zinaongozwa ama viongozi wao ni wale ambao ni wapinzani wake. Na majuzi ni kama alikuwa anunue media, lakini akachapwa 10-0 pale ambapo akina Rigathi Gachagua wanainua sauti, akienda kununua hospitali anachapwa 10-0. So nataka usikize mauchungu ambayo yaliweza kudhihirika kutokana na huyu Junet Mohamed akizungumzia kuhusu zile media. Sikiza hii video.
Kuna watu wengine hapa Kenya ambaye ni media owners. Wako na gazeti yao, wako na TV yao. Gazeti moja inaitwa Standard, mwenyewe ni Gideon Moi. Gazeti ingine inaitwa Daily People, ni ya Uhuru Kenyatta. Kazi yao imekuwa kutusi rais kila siku, kila siku, kila siku. Shida yao ni ya kwamba hawa wazee ambaye wako na media house yao wameshindwa kuamini mtu maskini, mtu ambaye baba yake haijulikani, mama yake haijulikani, amekuwa rais ya Kenya namna gani? Hiyo ndio shida ambayo inasumbua hao. Na mimi niko na hakika baada ya President William Ruto, mtu maskini mwingine ndio atakuwa president kama mimi. Hawezi rudi kwa hii matajiri. It will never go back to these rich people. I can assure you. Sasa hii matusi ni news. Those two media owners, Gideon Moi and Uhuru Kenyatta, wako na njama ya kuangusha nchi yetu unless they have that plan. Mimi naomba wakome. You cannot keep on using your media house as dynasties. Kila siku kazi yenu ni kutusi rais kwa sababu hujui mama yake ni nani, baba yake ni nani. Nyinyi, mimi najua baba yenu alikuwa rais, baba huyu mwingine alikuwa rais, huyu akakuwa rais, na huyu mwingine anataka kuwa rais. Sijui sasa atakuwa mbele yangu rais namna gani? Mtu ambaye hata hajielewi. We must defend ourselves from this biasness that is being perpetuated by the media that is owned by tycoons in this country who want to cause chaos and havoc in our country. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hapo kabisa unaona kabisa Junet Mohamed ametumwa na William Samoei Ruto kuweza kutetesha wale wengine. No wonder hiyo tulikuwa tumesikia ni tetezi ya kwamba alikuwa anunue pia yeye vyombo vya habari. Yaani William Samoei Ruto amesema lazima atajirike kama wale wengine. Mkibishana anabishana. Hata kwa maneno mumeona akibishana. So ni jambo ambalo si njema kabisa, kwa sababu vyombo vya habari ni ukweli havifai kuwa bias, havifai kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Lakini pale ambapo tunaelekea ni kubaya. Tumeshaiona kina Atwoli wakiingia pale Citizen wakati wa election kwenda kumanipulate zile election 1 2 1 2 pale upeperuzaji wa zile matangazo za election. So ni jambo ambalo si nzuri kabisa. Na kuna mambo zingine fiche ambazo hatungejua kama sio media. Kwa mfano, William Samoei Ruto amekuwa akipeana hata pesa nyingi sana, unashindwa zimetoka wapi? Juzi tunaambiwa pesa za Nyota, kila kijana anapatiwa 22,000. Tunadhani ni serikali yetu through William Samoei Ruto, kumbe ni mkopo. So later tunajua when it's too late, tutaanza kulipa deni ambayo sisi hatukuparticipate na sio kila mtu amepatiwa zile pesa. So all in all, hebu sikiza hii story ya kupeana 20 million ameipeleka mpaka siku hizi kwa msikiti. Yeah, lazima apate kura, apende asipende, ni kuzitafuta kutafuta. Sikiza hii video.
Mumesema ya kwamba tujenge msikiti inaitwa Jamia Mosque mahali fulani hapo katikati ya town, eh? Haya, hiyo nitawapatia milioni 20 ya kuanzia, ndio mnitafutie.
William Ruto has many very advisors, very educated, but they are all flower girls. They don't advise him on anything, they are just for show. I was his deputy, so I know. When I tell you, I know what happens. He has two advisors whom he takes advice from. Oscar Sudi, who is a standard 3 dropout. Farouk Kibet, who is a standard 6 dropout. So these two advisors have no value for education. So they have advised William Ruto to get money meant for education and take it to bribe people on useless empowerment programs that are not empowering anybody. I saw a lady in Kisii complaining that after spending the whole day for the empowerment program, She has a group of 31 people that were given 2,000 shillings. All this money is stolen by Soprano and the members of parliament.
It is the first time in Kenya we have seen an individual camouflaging as a Tanzanian, a Kenyan, and buying cement companies. Ati ya kwamba sasa simiti ya Kenya ile mlikuwa mnajua yote, majina yake yote, hizo kampuni imenunuliwa na mtu anajifanya ati ni wa regional investor, lakini huyo ni Mkenya mnaonaga kila siku. That is what politicizing the NSE is. Politicizing NSE ni kununua hizo kampuni za simiti, you politicize them, you come and lie to Kenyans, it's a Tanzanian and it is you. The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa wa Kenya, and I am setting this final warning to them. Ya kwamba sasa mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mukuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Na mukiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business in Kenya. Mnajifanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana. Mwenye anachimba anaona hii video na anajijua. Na anasema ati anataka kutumia pesa ya umma ajijengee railway ya kuendea mafuta yake yenye ni yeye anachimba. Atumie pesa ya umma kutengeneza railway, sio kusafirisha watu wa Turkana ama kufupisha safari kwa watu wa Turkana, kubebea yeye mafuta yake. We must differentiate between personal ambitions to be the wealthiest person in Africa and the aspirations of our country. We have to differentiate that. Wewe endelea na ambition yako, tajirika, lakini wacha nchi ya Kenya pia iende kwa mienendo yake. Nĩtwaiguithania andũ aitũ?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.